Lete Mzungu mwana Simba ambaye kila ambako Simba ipo naye pia yupo kwenye maandalizi kuelekea kwenye kumwangamiza Mwarabu Benjamin Mkapa. Tuko vizuri
Tuko vizuri, tuko safi kama unavyoona. Toka jana tumezindua kampeni zetu Kawe kule, unafikiri leo unaona tuko maeneo ya Tandika. Tuko vizuri na Mwarabu anakufa bila matatizo.
au sio?
Sababu sisi ndio tunajua kucheza shirikisho, kwamba sasa hivi tuna tegemeo letu mpaka twende fainali. Yani ni lazima Mwarabu afe. Yani hatumwachi salama.
Kwa hiyo ubaya ubwela unakwenda kuwa na muendelezo Benjamin Mkapa.
Vibaya mno. Hata ile ya kule ilikuwa ni bahati mbaya. Mabeki wetu ni mchezo wa kimakosa, tukajifunga na wakapata goli la pili, lakini kocha yetu kashaingia kambini, anafanya maelekezo yake ili tumuue mtu Jumapili. Simba tunahakikisha yani lazima twende fainali. Na huyu Mwarabu kafika mapema, yani ndo kaja kujinyonga kabisa. Ni bora angekuja hata siku mbili tatu, lakini amekuja mapema. Yani tunamchinjilia mbali mapema, hata akija uwanjani tayari tushamfunga.
Sio kwamba kuja mapema kwake kunamtengenezea mazingira ya kuzoea Dar es Salaam pia, lakini kuona kwamba anakwenda kukabiliana vipi na Simba.
Mazingira kuzoea, akaja Dar es Salaam mapema. Sasa sisi tunashukuru kuja mapema kwake ili tumtengeneze vizuri, ili tuje tumfunge Jumapili vizuri kabisa. Sababu mazingira akija kuyapata Dar es Salaam atajua ni ya joto, atajua jua kali, atajua Simba anafanya nini. Kumbe sisi tunamtengenezea mazingira azoee, ili tumzoee zaidi, ili tumfunge zaidi. Mwarabu atoki.
Mwarabu atoke.
Atoki, atoki.
Mara ya mwisho kucheza pale Benjamin Mkapa kimataifa mliondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bravo. Lakini miongoni mwa lawama ambazo mashabiki walizitoa ni kwamba timu yao haikucheza vizuri. Jumapili mnakihitaji nini? Icheze vizuri ama tatu alama?
Icheze vizuri na tupate ushindi. Tulipata ushindi wa goli moja, wachezaji wetu nafikiri uchovu tulivyokuwa tumekwenda Mwanza, walicheza mpira wa tough game, wamekuja tumecheza hapa, mradi tumeshinda. Sisi washabiki wengine waliridhika, tunaojua mpira tuliridhika, wasiojua mpira hawakuridhika. Tulicheza chini ya kiwango. Lakini safari hii tunataka tupige pira biliani, pira letu la Simba, na tuwafunge Waarabu, na pira litapigika. Sababu wachezaji wetu wana morali, wanajua kitu gani wana Simba tunataka, na sisi washabiki unaona tunatembea, tunafanya hamasa kuhamasishana ili tujaze uwanja tupate point 3 na mpira mkubwa.
Kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Simba ambao kimsingi mchezo uliopita mkuwa wengi pale kwa Mkapa, hata 30,000 hamkufika kwenye mchezo huu pia wa Jumapili, unaweza kuwaambia nini ambao kimsingi bado hawajahamasika?
Waje kwa wingi. Tunajua kipindi hichi ni cha sikukuu, hali ya hewa ni ngumu, maelekezo ya wao ni magumu, lakini kiingilio wachezaji wetu wameomba kwa viongozi wao kiingilio kiwe rafiki. Kiingilio kimekuwa shilingi 3,000. Wowote yule 3,000 atakiweka leo buku, kesho kutwa buku mpaka Jumapili anaingia uwanjani. Kiingilio 3,000, 5,000, 10,000, 15,000, unaweza ukajiwekeza kwa bukubuku na ukaja ukaiangalia Simba yako. Waje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu, wapate morali, wajue washabiki wao wamejaa kama Simba Day vile. Sisi tukiwafuata morali washabiki wetu wote waje tuwape morali timu yetu, tunawafunga wale vizuri kabisa. Waje kwa wingi.
Mapema tu
Mapema wanakufa. Yaani sisi tunahitaji pointi 6 bro. Tumepata point 3, tumekwenda kule tumepoteza point 3, tunataka hapa point 3 ili tumsubiri mwingine tupate pointi 9, sisi tuvuke. Kwa hiyo hilo point 3 kwetu Jumapili ni muhimu.
kwa 9 za nyumbani zote mnatamani muondoke nao.
Yaani 9 za nyumbani tusifanye ajizi, sababu nishaona kwamba kila mtu anataka afunge kwake na sisi tufunge kwako. Tumepata pointi 3 kwetu, tumekwenda tumefungwa kwao. Sasa hivi wamekuja wengine tupate pointi 3 kwetu na hizo nyingine 9 tupate kwetu ili tupate kufuzu. Na inawezekana. Inawezekana, kitu rahisi tu.
Tani naye anasafiri anaenda
Mtani anasafiri anakwenda Kongo. Sisi ni Watanzania, mtani yeye msafari kafanya vibaya. Mimi na siwasikitikie watani, na wasikitikia watani kwa timu yao. Timu yao ilifanya vizuri miaka mitatu iliyopita. Safari hii itakiwa wale timu yao waitengeneze. Baadaye wamekwenda kuongeza wachezaji ambao nao walitumika. Na ndio maana timu inakuwa imechoka. Yaani wachezaji wamechoka, bora wengeleta wachezaji wengine tofauti na wale waliowaongeza. Timu imetumika sana muda mrefu, wachezaji wamechoka. Sisi tunaona tumefanya maamuzi haraka. Tumetoa wale wazee walikuwa wanatusumbua, ambao walikuwa wachezi hawaendi na muda, hawachezi mpira wa kasi. Uongozi wetu umefanya maamuzi ya ajabu, tukapunguza wachezaji waliokuwepo. Sasa hivi Simba inajitafuta, karibu inajipata. Watani wetu, mimi nakwambia mechi yao kule Kongo itakuwa ngumu. Sababu gani? TP Mazembe kapoteza. TP Mazembe anacheza nyumbani, ana pointi 1.
Yanga kapoteza mechi mbili na anakwenda kwa TP Mazembe. Waachane na ile slogan ya kusema TP Mazembe tunamwacha. Kundi hili wao ndo walikuwa wanalishangilia na kundi hili hili wao ndo limewatoa nishai. Sasa tunamsikitikia. Sisi tunamsubiri Jumamosi tumwangalie mtani. Akipasuka sisi Jumapili oya oya taifa.
Mnaliheshimisha.
Asubuhi tu. Na tunaenda kuwaheshimisha kwamba sisi sasa tumerudi kivingine. Tunasubiri kwa hamu Jumamosi tuangalie. Na TP Mazembe ilivyokuwa ya moto nilivyoiangalia. Atoki.
Ah?
Atoki.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.